From Willis Ochieng, we want to, of course, come straight back studio with our guest, Goliath wa Bungoma. Eh? Uko sawa?
Niko sawa.
Unasikiaje leo? Uko TV47.
Nasikia vizuri sana. Nasikia vizuri sana.
Unaonaje studio manini? Nini imekufurahisha juu ya studio yetu?
Yaani naona mambo mpya yenye sijaiona maisha yangu.
Kama nini mpya leo umeona?
Yaani kitu ya kwanza kuonekania kwa TV, Kukaa mahali na yani sijui niseme aje, yani kukaa na madam kama wewe si rahisi.
Ehe. Madam.
Unajua sio rahisi.
Madam. Kukaa na madam.
Yaani si unaona sasa kama ingekuwa na neema ya Mungu singefika mahali kama hapa.
Eh. I imagine ukweli.
Singefika kama hapa.
Mwalimu wa maths tunasema hapa ni wapi ama ni aje? Unafaa kumwambia hapa ni wapi? Eh? Uko aje, uko fiti?
Niko fiti?
Hebu nikuulize, from Bungoma ndio sasa uko Nairobi. Ulianza kama mtu wa bodaboda. Ulikuwa unatoshaje kwa hiyo pikipiki? Ama ulikuwa unabeba watu ama ulikuwa unabeba mizigo? Because sasa wewe ukichukua space yote, nani alikuwa anakaa nyuma? Hiyo ilikuwa inaenda aje?
Nilikuwa nafanya yote.
Ehe.
Ilikuwa inabidi nijivumilie ndio inisaidie na wazazi na mpaka familia yangu.
Ehe. Sasa ulikuwa unatosha kwa bodaboda na bado unabeba watu?
Nilikuwa natoshea mpaka nabeba wengine.
Aha. Na ulifanya hiyo miaka ngapi na ilikuwa inakupatia kama na kuona hata picha zako ni hizo tunaziona. Ona yani umekalia kukalia hiyo, hakuna space imebaki ya mtu kubebwa. Surely Otesa, eh? Angalia. Eh? Ukiona picha kama hii inakukumbushanga nini about vile ulianza maisha?
Nikiona hiyo picha inanikumbushanga mbali. Ni maisha yenye nilikuwa na saa hii vile niko iko tofauti. Sasa namshukuru Mungu kabisa.
Ehe. Siku moja yani uliona utakaa mahali kama kwa TV47 ama utafanyia kazi kama Kasoko, uliona kitu kama hiyo itafanyika?
Sikuwa najua kama itafanyika. Na kumbe neema ya Mungu ama bahati ya mtu huwezi jua.
Ehe, ehe. Ehe. Sasa niambie ukiwa huko Bungoma, hebu nitengenezee siku yako ilikuwanga inaanza aje? Because sasa saizi utatuambia vile iko, lakini kitambo ulikuwanga unaishi aje maisha yako huku ushago?
Shako maisha yangu nikianza nilikuwa naendeshea mtu pikipiki akakuja akaniajiri. So nikamuendezea kama miaka 3 hivi, ni kama najipanga kidogo kidogo. Nikakuja nikachukua kaloni mahali, nikakuja nikachukua pikipiki ya loni sasa kama yangu tu.
Ehe.
Nikachukua pia pikipiki ya loni, nikaanza kusurvive nayo kidogo. Muda si muda, alafu ikakuja ikapotea, nikaibiwa.
Uliibiwa pikipiki?
Nikaibiwa pikipiki na ilikuwa ya loni.
Na ilikuwa ya loan. Nani walibia Goliath pikipiki na ni ya loan? Ulikuwa umelipalipa?
Nilikuwa nimelipa hata itingi ilikuwa imempita miezi 3.
Ikakuja ikapokonywa.
Ikakuja ikaponywa ikaenda. So wakati ilienda, kuja nikakamatwa nikaeka ndani.
Alafu sasa
Nikaekwa jela.
Ukawekwa jela.
Nikaekwa jela.
Ulikuwa umefanya nini?
Sasa kama pikipiki imeibiwa na ilikuwa ya kampuni, kampuni yao ilikuwa najua, wao wanajuanga mtu mwenye amechukua loan. So unaona kama wamechukua loan, huwa wana face mtu mwenye amechukua loan.
Ehe.
Au hawakutaka kujua wenye wameiba.
Aha.
So nikakuja nikakamatwa. Ndio sasa hata wazazi hawakuwa na uwezo, wakakuja, tulikuwa na shamba kama nusu, wakakuja wakakata quarter, ndio ikakuja kunitoa ndani.
Are you serious?
Yeah.
Hiyo story sijaisikia. Kwa hiyo pikipiki iliibiwa, alafu ukaingizwa ndani.
Nikaingizwa ndani
Ulikaa jelani kama how many months ama weeks?
Wiki 3 hivi.
O wiki 3.
Yeah.
Pole, kumbe ulikapitia. So wazazi wakauza shamba ndio waweze kukutoa.
Wakauza shamba ndio wakaweza kunitoa.
Sasa after wakutoe, ulirudi kwa kazi ya pikipiki ama ulisema hiyo imeisha?
So wakati nilitoka hapo, singeweza sasa kama pikipiki imepotea, na unajua sasa mtu hawezi kupea pikipiki tena kwa sababu atajua haijaipatikana mpaka sasa.
Na haijaipatikana. Huko tu Bungoma huko.
Huko Bungoma tu.
Watu wa Bungoma, eh? Ehe.
Sasa hakuna mwenye anaweza nipea pikipiki tena kwa sababu sasa kama hiyo imepotea, so atajua itapotea tena.
Sasa hiyo bizi ilichomeka hivyo sasa.
Ilichomeka hivyo.
Sasa after hapo ukaamua kufanya nini tena?
Sasa after hapo nikaanza kuchungia mtu akakuja akaniajiri kumchungia ng'ombe.
Ehe. Ingine ni hiyo.
Sasa nikabidi sasa hiyo ndio inisaidie na inisaidie mpaka na wazazi.
Ehe. So ulikuwa unafanya sasa hiyo mpaka sasa uamue kuja Nairobi.
Ndio nikaamua sasa nikakuja Nairobi.
Sasa ile story ya wewe kuja Nairobi ni after uliona ule nini Bradley mwingine ule Goliath mwingine ulimuona ama nini ilifanya ukaamua unajua sasa ni naenda kujaribu maisha Nairobi?
Mimi kitu ilifanya nikakuja Nairobi, wakati nilikuanga Bungoma, naambiwa na watu Niko na maandamano Nairobi.
Ehe.
Na unajua mi niko Bungoma.
Ehe.
Nikakuja nikaambiwa niko na ndugu yangu ako wapi? Ako Nairobi.
Ehe. Ameonekana Nairobi.
Ndugu yangu ako Nairobi. So wakati nikakuwa hivyo, nikatoka Bungoma, nikakuja Nairobi.
Sasa we kwanza ukuuliza wazazi, mami na dadi, nasikia niko na ndugu Nairobi. Wewe ulitoka tu na ukaenda kumtafuta.
Sasa unajua mambo ya wazazi, mi niuliza wazazi, wazazi walikaniambia ni mimi peke yangu tu ndio nilizaliwa.
Aha.
Sasa nikaona hivyo ndio nikatoka nyumbani nikasema hapana, wacha niende nijaribu Nairobi.
Ehe. Sasa ulisikia kwa redio ama ulisikia ama uliona kwa mtandao ndo ati alafu vile ulimuona huyu mtu ulikubali yenyewe mnafanana hizo picha zenyu yenyewe mna hebu angalia hiyo picha uniambie.
Exactly hiyo picha hakuna tofauti na tena hakuna different.
Eh.
Kila kitu by the way.
Yaani angalia vile mnafanana kabisa. Ehe. So ukaambiwa brother yako ameonekana Nairobi kwa maandamano. Ehe.
So niliambiwa mimi wakati maandamano niko Bungoma, naambiwa niko maandamano Nairobi.
Mm.
So wakati kitu ilifanya nikakuja nikasema, ai, unajua kama yeye ako Nairobi anaweza kosa, alafu wakuja wanikamate mimi.
Mm. Eh.
Ama mimi nikose, wakuja mkamate. Unaona? So hiyo kitu nikasema nikakuja Nairobi.
Eh.
Wakati nilikuja Nairobi, mimi nilikuwa na aware, nina right nikutane na ndugu yangu.
Na ndugu yako.
Tujue hata naomba tufanyiwe nini DNA, eh?
DNA. Ehe.
Ndio tujue kwa sababu tunafanana exactly. Hakuna kitu tofauti yenye tunaweza sema huyu ni wa huku, huyu ni wa huku.
Ehe. Eh, mko same.
Sasa nikaomba tufanye DNA, labda ni ndugu yangu ama ni cousin yangu.
Mm. Ehe. Kwa hivyo nini ilifanyika? Sasa ukatoka na, sasa umekuja Nairobi.
Sasa niko Nairobi.
Ehe, ulipatana na yeye?
Hatujai meet tangu nikuje Nairobi.
Yaani hamjawahi kutana.
Hatujai meet kutoka nikuja Nairobi.
Sasa wewe ulikuja Nairobi na yani ulikuwa na kazi moja ya kumeet brother yako. Ule unafikiria ni brother yako. Ule unafikiria ni brother yako.
Sasa hiyo kitu kukuja,
Mpaka wa leo imekuwa miaka ngapi ukuwe Nairobi?
sasa nimemaliza mwaka moja na miezi.
Mwaka moja na miezi.
Ikifika hii mwezi wa 9 nitakuwa nimemaliza miaka 2.
Na bado hujakutana na yeye.
Sijakutana na yeye kabisa.
Mbona unafikiria hamjakutana na yeye? Umejaribu ku reach out ama umejaribu kukutana na yeye ikashindikana ama ni aje imefanyika?
Sijai kumeet na yeye, hata simu yake nikipiga namba yake siwezi ipata.
Mhm.
Lakini saa hii mimi niko aware, niko right, tunaweza kutana, hata tupatane mahali tukae tukunywe chai.
Mhm. Mhm. Eh.
Hey, na tujue tusaidiane kama ni ndugu yangu, kama ni cousin yangu.
Hebu ehe.
Mimi sina ubaya.
Mjuane tu. Na yeye hajai kukutafuta kabisa?
Hatujai tafutana.
Hamjai tafutana. Kwa hivyo useme.
Sasa labda ndio tumekuja hapa kwako, ndio naweza fanya tusaidie.
Usaidie, hebu angalia hii kamera, hebu muongeleshe kama anasikia hii maneno, hebu mwambie ile kitu unataka kumwambia sahi.
Mimi nasema hivi, Wanakenya wote wananiochi. Na ndugu yangu kama ndugu yangu Bradley, mahali ulipo, mimi sina ubaya na wewe. Mimi nakuomba kama ni ndugu yangu tupatane, tufanyie DNA.
Ehe.
Naweza fanya hivi kama wewe unaweza kuwa ni ndugu ama unaweza kuwa ni cousin.
Ehe.
Huwezi jua by the way mambo ya Mungu. Mimi niko ready, tukutane hata tukunywe chai mahali tukiongea.
Asante.
Sina ubaya na yeye.
Asante. Bradley, kama umesikia hiyo, please hebu tukutane tufanye hii DNA mara moja mjue. Sasa ukafika Nairobi, miaka 2 sasa umekuwa ukifanya vitu mingi kazi kazi. Lakini sasa vile ulikuja kulikuwa na watu walikuwa wanasema hii kukua urefu si talanta. Hata ni beshte yangu Obina alikuwa amesema hivyo kwa show. Vitu kama hizo zilikufanya, zilikudemotivate ama ulisikia aje hiyo maneno ikifanyika? Ulikufa moyo?
Mimi sikukufa moyo.
Ehe.
Sikukifa moyo kwa sababu wakati nilienda kwa Angobina alikuwa amenihost.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda kwake vile amenihost hivi.
Mhm.
Yeye akakuja kuniambia, Goliath, wewe kitu yenye utafanya itabidi urudi wapi? Ushago, ujipange ndio urudi Nairobi.
Mm. Ehe.
Ai, hiyo kitu.
Eh, eh. Ah, ah. Eh, eh. Wekesa, uko sawa? Eh, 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 eh.
Ai.
Hebu let's just listen in tusikie exactly nini ilisemeka. Uko sawa. Wacha tusikie kidogo.
This is what I will tell you, and this is what I think. I might be wrong, but I stand to be corrected. That's how I should say it, okay? What I would recommend is urudi ushago, you rethink the whole thing, and then you come tena fresh while we've already figured out what's happening. Because in the meantime, utaka kwa mtu na mtu anakuzile huyu jamaa anakaa hapa anafanya nini?
Then utakuwa celebrity, uko na jina, umejulikana ama you're popular and there's no money. There's nothing as bad as being popular and you don't have money. Unapanda matu, watu wana expect ukue kwa gari yako, unafanya nini? So unakuwa unampigia akutumie lunch, akutumie supper, unapigia brother yake, unafanya, unakutana mimi, unasema Obinna ni nini nini. Then utafeel watu wanakuchukia na wakuchukini venye mambo ni mingi. And everybody's handling a couple of things. And then at the moment, there's also my perspective. You don't have a currently marketable brand or talent that we can capitalize on and or leverage on. I'm explaining what I mean. Okay? Because unasema, okay, we ni mrefu.
Well, wow. Hiyo ndo Obinna alisema. Naona unakuwa very emotional ukikumbuka vile alikuwa amesema hivyo. Hebu nipeleke kwa vile ulikuwa umekaa hapo kando yake akikwambia, yani hiyo una talanta, hauna kitu ya kuoffer, Wakenya. Nipeleke kwa hiyo moment alikwambia hivyo, ulisikiaje?
Nilisikia vibaya sana. Nilisikia vibaya kabisa. Hata niambia hivyo, hata wakati nilitoka hapo nikakuwa stranded, hata sikuwa na mahali pa kwenda, ndio nikapata watu moja mbili watatu ndio walikuja wakaniokoa na nikajipa moyo, sikuweza kurudi ushago. Nikang'ang'ana Nairobi hadi vile nilipatana na ndugu yangu anaitwa Mr. Patrick, the greatest salesman in Nairobi, muuzaji wa magari kutoka Kasoko. Yeye ndiye alinichukua mpaka vile sahii nasema hivi, vile naongea hivi, niko Kasoko kama brand ambassador, muuzaji wa magari, marketing. Hata kama wewe sahii ukitaka kufanyia TV yako naweza kufanyia marketing.
Asante. Hebu wekelea. Hakuna kusikia. Hiyo ndo, that is the spirit.
Yes.
Hiyo ndo spirit. Spirit ya kulia tunaishinda kabisa 2026, ndio?
Asante.
Hakuna kufeel uko down. Sasa huku sasa umepanda bei. Ona ndio unakaa mpaka umepiga luku. Kama vile alisema hivyo, unaweza tuambia, unaweza taka kumwambia nini sasa hii Obinna mali yako?
Mimi sahii Obinna mahali alipo, mi sina ubaya na yeye. Yeye ako kama ni ndugu yangu, mi namheshimu, mi nampa heshima. Sina ubaya na yeye. Labda alikuwa aseme hivyo ndio nikutane na ndugu yangu Patrick aniokoe. Na ndio ndugu yangu Patrick aliniokoa vile naongea hivi sahi, maisha yangu iko juu.
Maisha iko juu.
Hey.
Maisha iko juu mpaka unajenga bangala.
Hata kama hatujaenda Bangala, sahi nikiongea hivi niko na nini kampuni yangu ya kufanya marketing kama Patrick yako kama manager wangu.
Manager wako Patrick, tunamjua vizuri.
Sasa mtu akitaka kufanya marketing kama wewe sasa useme nikufanyie TV, call Mr. Patrick the salesman in Nairobi 0722 555 330. Yeye ndio manager na utampata na tutafanya kazi kama kwa wingi.
I like that. Yani mpaka uko na
Sasa hivi vile tunaongea hivi, makazi ziko yaani zinaenda we.
Yani ulikuja, yani maneno ilifunguka vizuri. Mungu alisema yes, mpaka ukakuwa na manager kama Patrick.
Yes
Anakufanya unapata ma jobs.
kabisa.
Hebu niambie sasa vile hii maneno yote ilifanyika, Patrick akakuchukua, si ndio? Nyumba yako ya kwanza Nairobi. Ulianza sasa kuishi wapi? Hapo hiyo transition ilikuwa aje?
Nyumba yangu ya kwanza kukaa Nairobi, wakati nilikuwa stranded, nikaokolewa na wenzangu karibu watatu, ndio Patrick akanipata, akaniingiza Kasoko, nikakuwa kama brand ambassador, muuzaji wa magari hapo Kasoko. Fanyia sasa niko na marketing kila kitu. Sasa hivi vile naongea hivi, kupitia Kasoko, nyumba silipi rent, bili ya Kasoko, luku zenye napika hizi ni Kasoko. Viatu sikuwa najua kama nitavaa kiatu, naona. Look, Kasoko.
Hiyo kiatu yako ni kama tatu zangu.
Sikuwa najua kama nitatoshea kitanda, sikuwa najua kama nitapata mattress ya kunitoshea.
Tunaona hapo. Angalia, hebu ni hii ndio nyumba yako ya kwanza? Yaani unaishi poa hivi.
Sitajua kama nitapata tube ya kunitosha. Budget sifanyingi, unaona? Usuri ya Kasoko.
Ufanyi budget.
Sifanyi budget.
Wewe ukitaka kitu unaenda unanunua.
Juzi nimekuwa mgonjwa hapa Nairobi, Kasoko ndio amenishughulikia. Haya, nimekuwa Bungoma ushago, vile tulikuwa tumeenda kwa 3 bedroom bungalow, Kasoko ndio anashughulika kila kitu.
So yani wewe uko set. Hebu nikuulize, ukiingia kwenye na hiyo kitanda unalalanga aje?
Niko
Unalalanga aje manze? Unalala across ama unalalanga aje?
across inaenda, square inaenda.
Ama miguu za bakingi nje.
Hakuna kupaki nje, iko straight tena iko na space. Yaani nalala comfortable kama kijana mdogo.
Kitanda iko Yaani ukiangalia maisha yako vile ilichange from pale ukiwa Bungoma, umeingizwa jela because pikipiki ilienda, ukaenda sasa kulea kunini, kuangalia ng'ombe za watu.
Eh? Eh? Yeah.
Sasa saizi ni wewe unaishi, yaani hakuna, unasema mpaka hakuna budget. Ukitaka kitu unaenda, yaani unaweza sema nini, una feel aje kama pesa?
Yaani saa hii mimi kwa roho yangu na feel vizuri tena kama sijaenda sana.
Ehe.
Nataka kumshukuru Mr. Felix Sa Limo, boss wangu Kasoko.
Ehe. Ehe.
Mungu ambariki.
Hao watu wamekushikilia sana. Yaani unawa Ehe.
Tena yani Mungu ambariki pamoja na familia yake, pamoja na mama.
Ehe.
Mimi naomba Mungu awabariki, awabariki, awabariki.
Ehe.
Na tena narudi nyuma kupita kwa Mr. Patrick the Credit Salesman in Nairobi. Tena Mungu ambariki, ambariki na familia yake, yani ambariki, aende mbali mpaka na wazazi.
Tena. Ehe. Ehe. Enyewe ambari hata mimi nimeapprove.
Yeah.
Niulize sasa vile sasa maisha yako imechange huko nyumbani, umeweza kusaidia wazazi na watu wanasema nini juu ya hii kazi yako mpya kama marketer?
Sai kitu ya kwanza huko nyumbani nilikuwa na nyumba kadogo kama tope, mlikaona?
Eh.
Kanyumba kadogo, kanyumba kama tope.
Tuko nako tutaonyesha, ehe.
Saa hivi linaongea hivi najengewa 3 bedroom bungalow. Eh?
Ona sasa maneno ni hiyo.
Sikujua kama hata nitalala kwa nyumba ya matofali ama ya yenye inajengwa na ya waya, inawekwa simiti, ipikwe plaster. Hey!
Hii, hebu angalia hapa sasa imefika wapi sasa hapa maliko.
Yani sasa ndio sasa 3 bedroom bungalow inaendelea, eh? Saa hii paka mdosi ameniwekea gate ya 100,000.
Hii ni la kwanza sasa.
Gate. Hey! Hebu onyesha hapo gate kama itaonyesha mahali.
Nakwambia.
Yaani furaha yenye niko nayo katika roho yangu sijui niseme nini.
Ehe. Gate ni hiyo, hata tumeona ni hiyo gate ya black. Ni hiyo unasema.
Hey, ni hiyo gate 100,000.
Mhm.
Bosi ndio ametoa.
And ehe. Hey, angalia maneno. Sasa hii ni nyumba imefika sasa wapi hii nyumba?
Hiyo ni nyumba sasa ndio hiyo inaendelea.
Ehe.
Inaendelea hivi iko almost.
Ehe. Ehe. Itakuwa kama how many bedrooms na umetengeneza yani iweze kutoshea kukutoshea height, yani umeiweka ukarabati ndio iweze kutoshea vizuri.
Hiyo sasa vile engineer tulimpea kazi, sasa anajua vile anatengeneza ndio.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kijana mdogo akiingia, aingie straight.
Ehe. Aingie straight, hakuna kuinama.
Akilala alale comfortable. Hakuna kuinama.
Na sasa nilikuwa kuuliza sasa wazazi wanasema nini wakiona vile maisha yako imebadilika? Watu huko nyumbani.
Wazazi wangu sasa ndio wamefurahi sasa, ndio wananiombea.
Umewasaidia hata.
Hey, hey.
Aha. Mhm.
Sasa hata wakiwa huko nyumbani wakinipigia simu, ai kijana wangu hata hatuna sukari.
Mm.
Nawaambia mama usijali, naweka kama 10,000.
Hey!
Naingia kwa account 10,000.
Wewe.
Mama enda fanya shopping. Naekea mzee 5,000.
Ehe.
Enda fanya shopping.
Ehe.
Haya.
Inakupatia furaha sana.
Inanipa furaha sana.
Aya, sasa tuongee hii story yako ya marketing. First of all, ilikuwanga aje ukianza kujifundisha majina za magari? Najua kwanza ile Porsche Cayenne, hebu sema Porsche Cayenne.
Porsche Cayenne.
Sasa hii unaweza sema vizuri. Kuna kitambo nilikuwa naona video inakuchanganisha. Ulifanyaje ndio ukaweza kuelewa lugha ya magari, lugha ya hii inasemwa hivi, inauzwa hivi? Ilichukua nini ndio uweze kujua hivyo?
Unajua sasa ikiwa unajua mtoto akizaliwa haiwezi kwanza kuongea hivyo ama kutambaa, ni pole pole.
Mm. Ehe. Ehe.
So wakati niliingia Kasoko na ndugu yangu Mr. Patrick
Ehe.
akanielekeza, akaanza kunifunza hii gari unauza hivi, hii gari unaenda hivi, hii gari unaenda hivi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akaenda akaniambia ukitaka vizuri chukua kalamu na karatasi, andika list hii magari.
Ehe.
Eh? Ukikuwa kama umekaa unaona umetulia, anza kuona hii ni gari gani, hii ni Porsche Cayenne, ama hii ni hii, ama hii ni hii.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ilianza.
Kuna gari sasa unaweza nielezea kama tuseme iko hapa, kama iko hapa, uimagine iko hapa, unaweza niuzia kabisa yani mpaka niinunue.
Naweza kuuzia kila kitu.
Hebu niuzie tu imagine ni gani iko hapa mbele yetu.
Si kama Porsche Cayenne iko hapa nitakuuzia.
Hebu niuzie, niuzie ile lazima iko na sunroof.
Utakuwa unataka gani ya sunroof ama gani?
Hebu niuzie.
Sasa si wewe nitakupea, kuna yenye nitakupea ya 8.5 kama wewe.
Ehe. Eh. Ehe, iko na features kama gani?
Eh?
Mhm. Iko na features kama gani? Nini iko maridadi juu yake?
Uzuri yake, yani uzuri yake iko na sunroof, iko na leather sheet, unajua kitu inaitwa leather sheet.
Ehe. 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 Iko na leather pale ndani.
Iko na steering control, yani kila kitu ya hiyo gari iko soft.
Ehe. Iko soft.
Yani ukikaa, hai!
Ehe.
Hata kama unaenda Bungoma unaenjoy vizuri sana. Kama 4 hours uko Bungoma.
Yenyewe unapenda hii kazi. Kwa hivyo sasa umeweza kuelewa hiyo lugha ya magari kabisa.
Kabisa.
Sasa umeuza magari mingi, umeuza kidogo, na what is the best commission yani ulipatiwa hivi na Patrick kama na your boss ukasema Mungu wenyewe amenionekania?
Madam, zinaweza kuuliza kidogo.
Niulize.
Wewe saa hii unaweza niambia mshahara yako yenye unapata ama commission?
Ah. Come on, niambie. Ni sisi tu tuko hapa tu wawili.
Hapana, we niambie yako nikwambie.
Salary yangu unajua sasa mimi si unajua yangu ni mwisho wa mwezi. Unajua sasa yako unaweza uza gari leo, unauza ingine kesho, ingine commission inakuanga kama how much? Ile tuktuk. Niliona ingine kwa online wanasema half a million. Uliuza half a million, the best commission. Utatuambia ulifanya nini na hiyo pesa, lakini normally commission inakuanga aje? Tuambie tu kidogo.
Najua sasa hiyo ni siri yangu na bosi na akaunti yangu.
Ehe.
Najua sasa mambo ni mingi, huwezi ongea kwa mtandao, napewanga pesa commission hivi na hivi.
Eh. Eh. Unaogopa watu watakuja, wasichana watakuja ama watu watakuja sasa. Eh.
Hiyo hatuwezi ongea.
Ehe. Lakini unaishi very comfortable na uko sawa kabisa saizi.
Niko sawa, nakaa vizuri, sina stress.
Aha.
Nikiamka asubuhi, nakaa kwa pikipiki yangu naingia job. Nikimaliza nakaa narudi kwa nyumba. Hata sikuwa bosi paka alinibuyia pikipiki.
Eh. Oh, alikubuyia mpaka pikipiki.
Hey, ya kunipeleka kwa nyumba na kunirudisha.
Ehe. Na hiyo at least si alone.
Si aloni, cash.
Si alone. Sasa tukikuja niliona vile ati unakulanga ati sasa vile umekuwa hivi, vile wewe ni mkubwa hivi, niliona ati kuna na very special diet.
Cash.
Ni ukweli unakulanga hiyo ugali yote ama ni inakuanga tu ama unakula tu ile inatoshea tu tumbo tu? Diet yako iko hivyo, niliona ni kama sijui ni 3 kgs ya ugali. Hiyo ni ukweli? Ni normal kweli? Ehe.
Kukula, but unajua sasa chakula yenyewe nakula haiwezi toshana na yangu. Yangu inaweza kuwa juu kidogo.
Ehe. Ati oh, na nini unapenda sana kukula, by the way?
Huh? Mimi ni mtu wa ugali.
Lazima.
Lazima nifinye kidogo.
Lazima lazima ufinye kidogo.
Lazima nifinye ugali. Eh?
Aya, kuna maswali niko nazo hapa nitauliza, lakini pia acha tuangalie pia audience yetu wanasema nini. Acha tuangalie mafans. Mafans wa Goliath wanasema nini? Aya. Okay. Right. Inasema hapo Goliath, the sky is the limit. Aya, iko mbali kidogo, tutasoma tu kidogo in a few minutes. But acha nikuambie maswali zingine nilikuwa nataka kukuuliza. Inaitwa crossfire, si ndio?
Yeah.
Una prefer ugali ama chapati?
Ugali.
Unapenda gari yako, the best car unaweza taka ni gani? Your best car, ile gari unaweza taka sana mwenyewe one day ukuwe nayo.
Gari kwa maisha yangu.
Eh.
Gari yenye naweza nitoshea kwa maisha yangu ni Prado ama Kakatu.
Eh. Kakatu.
Yeah.
Hiyo ni gani hiyo? Hiyo sijasikia bado.
Unasikia gari inaitwa Kakatu? Na hiyo ndio the best car.
Kakatu. Oh.
Gari mzuri kama unajua ndio inaitwa Kakatu.
Hiyo sijasikia, nitaiangalia.
Yeah.
Aya, sasa ni nini the most expensive thing umewahi jinunulia since upate hii job?
Mimi kitu expensive yenye sijai nunua, sijaona kitu yenye nimenunua for expensive mimi.
Ehe.
Labda tu ushago wazazi wangu huko nyumbani.
Kuwapatia vitu zingine.
Kuwapatia tu huko, hiyo ndio naweza ona ni expensive.
Ah, okay.
Yes.
Aya, kuna hii story ingine nilikuwa nimesikia ya Pastor is it Kanyari? Hiyo story, by the way, ulikuja mkaelewana hiyo story ya ati ya miujiza nini nini. Ukiangalia nyuma, hiyo ni kitu unaweza kusema ulikuwa proud of kufanya.
Unajua madam, mambo yenye ilikuwa imepita, hiyo ilipita.
Ehe.
Sahi tuna focus na sahi.
Ehe.
Sahi tuna focus ya sahi na sahi tuna focus na sahi na kazi sasa.
Ehe. Ehe. Tuna focus na ile ehe. Aya, question nyingine hapa naona ni hii height yako unaona ikikuwa as a blessing ama kuna time ulikuwa unaona you're really struggling, una struggle nayo?
Kiwa mtoto sikuwa najua kwa sababu nilikuwa natusiwa mguu kubwa, mkono kubwa, yani vitu kama hiyo sikuwa najua.
Ulikuwa unatusiwa na watoto wako kwa shule kwa?
Wa shule huko nyumbani mtu ananitusi mguu kubwa, mkono kubwa, na kumbe Mungu naye alikuwa na neema yake, ama bahati ya mtu huwezi jua, ama mpango yenye Mungu amepangia mtu huwezi jua by the way.
Huwezi jua.
Yeah.
Na hiyo kitu ilikuwa inafanya una feel unasikia vibaya kujihusu ama ulideal nayo aje?
Nilikuwa nasikia vibaya. Hata nilikuwa nasikia vibaya mpaka nikaenda hata kuuliza wazazi, mbona nikipita mahali naambiwa hivi.
Na wao walikuwa
Sina kiatu ya kunitosha, watu wanavaa viatu kama unaenda shule hauna viatu, unafukuzwa enda viatu uvae, hauna ya kutosha.
na hiyo kitu ulikuwa unaenda sasa kama shule tukisema ulikuwa unaenda na viatu kama gani sasa?
Sasa wakati ilikuwa naenda, kuna viatu ilikuja yenye ilikuwa inasaidia inaitwa Okara.
Okay. Oh, ile ya raba ya tairi.
Hii yenye natengeneza ya tairi hii. Yeah.
Aha. Hiyo ndio ulikuwa sasa unavaa na uniform ulikuwa unatoa unatolewa wapi?
Hiyo ndio ilikuwa navaa. Uniform ilikuwa inapimwa tu.
Inapimwa inakutosha sasa vizuri.
Sasa kwa sababu kwa soko hata sasa tukienda kwa soko siwezi pata nguo ya kunitosha.
Mpaka wa leo.
Lazima zote zinapimwa.
Ehe.
Nakuja kama special.
Siku the first time ulivaa hizi viatu tumeona umekuki sasa umeomoka sasa unavaa sasa hizi ilifeel aje manze? Finally umepata sasa vitu zinakutoshea.
Nilikuwa na feel vizuri.
Ehe.
Kama sasa na feel vizuri, comfortable. Hata kama hata kwenda Mombasa nazaenda kama
Ehe, hebu tupate hiyo shot ya hii kiatu nakuambia. Usikanyage meza inaweza vunjika.
Tunaona ni moto, eh? Moto. Alafu ukiona suti pia naendana. Ai!
Eh?
Kasoko, Mungu abariki bosi. Mungu abariki bosi walai. Ai, Kasoko ibarikiwe.
Yani maisha imebadilika.
Maisha yangu imebadilika.
Sasa tukikuja kwa nini nyumbani, unajua sasa ile ukikuwa mkubwa unaanza kutafuta familia. How was it kutafuta sasa bibi? Na uko na bibi, uko na watoto ama girl, ilikuwanga aje hiyo time unajaribu kuanzisha maisha kama mwanaume?
Kuanzisha maisha ilikuwa magumu. Lakini unajua ilikuwa magumu, lakini nikakuja nikapata mwanamke mwenye niko na yeye saa hii, ndiye alivumilia, ndiye tulianza naye na ndiye tuko naye saa hii.
Ehe. Kwa hivyo mko sawa pale. Anaishi huku Nairobi ama mnaishi naye?
Ako huko Nairobi.
Ulimleta Nairobi?
Tuko naye Nairobi.
So alikuacha?
Sasa hiyo nyumba kubwa nitaishi aje peke yangu?
Kwa hivyo unasema mlianzana na yeye siku, mlianzana na yeye time gani?
Tumekaa naye kama miaka 6 hivi.
Aha. Na mko na watoto pamoja?
Tuko na watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja.
Ah, so wote sasa mnaishi Nairobi?
Niko na kijana na yeye huku, lakini wengine wako home.
Oh, wengine wako home.
Yeah.
So yeye kama yeye vile ameng'ang'ana, unasema alikuvumilia, anasemanga nini na hii maneno yako ya fame size, anaiona ikikuwa aje?
Pia sasa yeye anafurahia akijua kumbe ukiamini Mungu wako anaweza kutendea maajabu.
Ehe. Ehe, asante.
Yeah.
Alright, wacha tuangalie feedback ya our lovely audience tuone wanasema nini. Kulikuwa na comments mingi sana. Wacha tuangalie. Aya, hapa naona thanks Betty for bringing Goliath to us. He has touched my heart. Obinna was totally unfair to him. Kudos kaka. May the Lord keep you safe, bro. Nasikia wanaku encourage. Aya, ingine hapa. To Goliath, kijana mdogo, that's like the best feeling, right? You've got to own that success story. Then Betty, ask him what is the most important thing he learned from this experience. Utatuambia hiyo, si ndio? Ni nini yani ulilearn from hii experience ya kuambia hauwezi, hauna talent, hiyo yote, si ndio? Utatuambia saizi. Okay, ingine hapa ni Nana from Kitale enjoying the show. Goliath, thanks for a lot for not giving up in life. God's timing is the best. Yes, absolutely, Nana. Ingine hapa ni watching from Kangemi, the show iko fire. Bin Kerembere Alongilo Sisizia. We, salimia everybody. Okay, asante for your message. This is good evening, fantastic show this Friday with Betty Kyallo. Thank you. Big talks with Goliath wa Bungoma. Blessed. Amen. Uko blessed. Unaona vile watu wanasema uko blessed.
Asante.
Unasikia?
Yeah.
All right. Ingine hapa, big up Goliath wa Bungoma. Keep grinding. Mungu yupo. Tuned in here in Eldoret. Asante sana for the message. Aya, ingine hapa, the price might be painful, but in the end, the life of an ambitious man will always be sweet. Keep prospering. Otesa. Endelea kutesa.
Asante.
Aya, God bless him. Our Goliath, Andreas kutoka 87. Ehe. Thank you for that. Ingine hapa, I'm Rehema from Machakos. The show is lit. Goliath, you are a gem. Yani we ni kama gold. We ni kama yani kitu mzuri kabisa.
Asante.
All right. Pastor Akel Juma of Abundant Grace Revival Ministries, Webuye. Aya, we umejiintroduce tu. Aya, ingine ni I'm just from LD. Goliath, you are my mentor. Dude, keep it up with the good work. Umesikia mambo hivyo?
Yeah.
Aya, ingine hapa, hello Betty, the show is absolutely great. Goliath kumbe ako na roho nzuri sana. Arion Cheruiyot from Ndaraweta Tagaruto. We, umesikia hiyo? Wanasema kumbe kuna roho mzuri sana.
Kabisa. Kijana mdogo.
Roho iko safi, roho safi kama pamba. This one is Amfidelis from Aberdare. Twende tu nyuma kidogo. From Aberdare. All right, let's just move on. Hey, I'm Alex. I'm happy to watch Goliath. Aki niko jobless. I'm Alex from Murang'a. Please. Okay. Well, hope utapata job soon, Aki. Nelly Cakes Webuye, show iko fire, tuko locked TV47. Ambia Goliath apitie Webuye, asalimie mafans wake. Ingine hapa, it's Elijah from Kayole. I'm watching the show. Big up Goliath.
Asante sana. Message ziko mingi, ni vile tu hatuwezi jibu zote.
Ni mingi.
Unasikia vile una encourage watu yani. Ukisikia yani wewe umekuwa yani role model mpaka una encourage watu, unasikia aje?
Nasikia vizuri sana.
Watu wako jobless, wengine wanasema kama Goliath amefanya, mimi naweza fanya. How does it inakufanya una feel aje?
Yaani nafeel uzuri, ndio sasa najua wana Kenya wananipenda. Unajua sasa ukikuwa na roho mzuri, watu wanakupenda kabisa. Kama sana sana tunakuanga hapo job, wakati tuko job, labda niko mtu nini fancy anasema anatoka Amerika anakuja kubuy Kasoko gari kwa sababu ya Patrick na Goliath.
Sababu yako.
Kazi yao ni safi.
Safi.
Unaona?
Kwa hivyo unafurahi kabisa kusikia hivyo. So wanakuja wanataka tu yani wewe uuzie gari.
Yaani wanakuja tu tuwauzie gari. Goliath ama Patrick.
Ama pata.
Wakifika, anafurahi sana.
Anafurahi. Kuna swali moja nimeona hapo nataka tunaanza kumaliza, nataka utuambie vile kuna mtu ameuliza ulisikiaje na ulideal aje na hiyo maneno ya hiyo experience ulikuwa nayo. Watu wanasema uwezi, watu wanasema uwezi, una talent. Encourage sasa watu wale mafans wako wakusikie sasa juu ya hiyo story.
So hivyo wakati ilikuwa hivyo, mwenye alikuwa anasema oh, siwezi, nifanye aje, nifanye aje. Kuna wenye walikuwa wananipea moyo wakisema usigive up, usigive up, ama usirudi ushago, wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Usirudi ushago. Ehe.
Na nilijaribu nikang'ang'ana kama mwezi moja, mwezi moja tu niking'ang'ana tu na maisha polepole.
Mm. Ehe. Ehe.
Ndio sasa nikakutana na Mr. Patrick, anaitwa the greatest salesman in Nairobi.
Ai, sijaona mtu anapenda mtu mwingine hivyo. Asante sana, tusimame tumalize show yetu. Kuja karibu hapa mbele. Nakwambia, kwa hivyo Patrick ndo ona tu manze ndo tunakaa. Yaani wewe ni Goliath wa ukweli. We, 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 we. I'm telling you, man, this guy is so tall. Asante sana. Thank you so much, guys, for watching. Unfortunately, we have to finish the show, but we appreciate the comments. Umetuambia, you've encouraged Goliath. Ongea na mafans wako sasa. Na ile psych, tumalizie show. We maliza show sasa. Ehe.
Sasa mimi mafanizi wangu wote.
Na uuze kitu, tuuzie kitu, uzie hata tuuzie tu kitu hapa tu.
Sasa mi kitu yenye naomba ya kwanza kama sijaongea kusalimia mafans, najua mi nafanya marketing na marketing yangu ni moto.
Kakadu hata. Ehe. Nie.
Si nimekuambia saa hii iko yani kwa barabara.
Naona. Songa nyuma, songa tu nyuma kidogo lakini usivunje meza hii yetu ya.
Sasa naomba nianzie hapa kwako kwa hii TV. Marketing nianzie hapa kwako.
Tuanze. Twende kazi.
Sasa unajua hiyo lazima tuongee.
We lakini achana maneno ya pesa kwanza.
Si pesa.
Si pesa.
Unajua sasa fanya hivi, tutaongea na manager. Ukiongea na manager, hata sasa kama ana watch, lakini itabidi uongee na yeye.
Anakuwatch saizi. Ana watch. Ehe. Aha, ni wa.
Nitaacha namba uongee na yeye.
Ehe. Aya.
Mkielewana, kuja tuchape mambo ya TV tumalizane. Ndio sasa tuende ingine.
So nataka watu wapate kazi, yaani manager wako ama manager wangu?
Wapate manager wangu.
Ehe.
Wanaongea na manager wangu.
So nataka kupatia namba ya manager wako.
Nataka kupata namba ya manager anaitwa Mr.
Haina shida, patiana tusikie.
Patrick the Credit Sales. Anasemanga, hi people, Mr. Patrick the Credit Salesman in Nairobi.
The greatest.
Call to 0722 555 330.
Rudia tena mtu aandike upate hiyo biz na unipatie commission kidogo. Ukipata tulikuona kwa beti unafinya ka kitu. Hebu sema tena.
Hi good people, my name is Gori. Sorry. Hi good people, my name is Patrick, the Credit Salesman in Nairobi. Call to 0722 555 330.
Aha.
Yes, my manager.
Aya.
Kimpigia tu hivi, nasema anataka Goliath, anasema aje?
Anaku
Ti, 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 ti. Mambo inakuwa moto, inakuwa nywele.
Aya. Asante, asante. Aya, wewe sasa jiuze sasa tukimaliza show. Ehe, wewe sasa ni nani? Patrick tumemsikia. Wewe sasa tumalizie show. Useme wewe ni nani na unafanya kazi gani? Jiuze sasa.
Mimi mafanizi wangu wote wenye wananiwatch kutoka Bungoma County, kutoka Webuye, kutoka Kitale, wenye wanasema kila mahali nawapenda nyinyi wote, mi nafurahi sana kunisupport kama kijana mdogo Goliath wa Bungoma kuwa kama brand ambassador wa Kasoko. Watu mkuje mnunue magari sasa, tununue magari Kasoko. Unaona Kasoko vile melinda kijana vile. Hey! Hey!
Yes.
Yaani sasa ukiona kijana nafikiri amesaliwa saa hii. Lakini Mr. Felix Limo, nakuombea Mungu akubariki bosi.
Aya, sasa.
Hey! Bosi! Bosi wangu. Na Mr. Patrick. Hey, mbarikiwe sana baadaye.